Ngoma tukimshindikiza Gladys Wanga akienda airport. Ni kweli si kweli? Tutatoka hatutoki? Tutakula ngoma tukuli ngoma? Barabarani si barabarani? Na kama ni mbaya mbaya, na kama ni noma noma. Mimi nataka niseme nitakuwa master of ceremony for the remaining bit, niwapeleke rabaraba kwa sababu nitakwenda kula ngoma barabarani mimi. Lakini nataka niseme mambo machache. Nimeona jana na juzi Riggy G na Kalonzo walikuwa wakishuka na mimi kule Mombasa. Ajenda yao ilikuwa ni Hassan Joho asubuhi, Hassan Joho jioni. Mimi nataka nikwambie Riggy G, wewe umeulizwa maswali ya uwizi sugu ulioibia marehemu ndugu yako na familia yake, ukachukua urathi ukafanya mali yako. Jibu hiyo swali kwanza. Mimi uniwezi, mimi ni mnoko, mimi ni mbaya, mimi ni adui, ukinikujia na kujia. Wacha ujinga wewe. Awache ujinga, siwache ujinge. Awache ujinga, siwache. Hii ni ngoma yetu, si ngoma yetu. Hii ni ya ODM, si ya ODM. Ni noma, si noma. Ni mbaya, si mbaya. Nimemwona Kalonzo na watu wake wanazungumzia mambo ya madevu. Nataka nimwambie wewe Kalonzo, kabla uangalie ndevu, angalia kipara chako kwanza. Angalia kipara chako. Nywele zimeenda, uongozi haupati. Nataka nikwambie wewe Kalonzo, wachana na jina langu wewe, wacha ushamba wewe. Wacha ushamba. Wacha ushamba wewe. Kalonzo wewe, ulinipinga mimi mwaka 2007 nikakubwaga. Ukanipinga mwaka wa 2013 nikakubwaga. Ukanipinga mwaka wa 2017 nikakubwaga. Hata mwaka 27 tutashikana na William Ruto na tutakubwaga. Ama iko nini? Kwani shilingi ngapi? Kwani shilingi ngapi? Mimi usinikujie, usinijaribu mimi. Wewe Riggy G ni mwizi sugu, watu wakiongelea wajifiche. Na kwanza niwaulize, wewe Kalonzo umekuwa katika uongozi, umekuwa naibu wa rais, ulifanyia nini watu wa Pwani? Wewe Riggy G ulipokuwa naibu wa rais, ulifanyia nini watu wa Pwani? Kando ya kuiba mashamba. Na wewe Riggy G wewe, kwanza nasikia umeiba shamba Vipingo pale. Wewe ni mwizi wa mashamba Vipingo, utarudisha shamba la wananchi wa Vipingo. Wacha uzembe wewe. Wacha uzembe. Awache uzembe. Awache nini? Awache nini? Awache nini? Usiniletee mimi. Mimi baba, ukinikujia mimi ni headquarter. Ukija mimi ni nini? Na mimi nakwambia ndio naanza. Mimi ndio nafanya nini? Wewe umedhulumu watu wa Mlima Kenya. Saa hii katika serikali zaidi ya 7 na naibu wa rais na cabinet, secretary to the cabinet, watu 9 ambao wametoka katika jamii ya Mlima wa Kenya. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Nataka niwaulize wanapwani, si tuongeze